أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islam, tukiendelea na darsa yetu ya kitabu kinachoitwa Umdatul Ahkam, ambapo tumeanza darasa zetu wiki iliyomalizika, na tulianza hadithi ya kwanza inayotuzungumzia umuhimu wa nia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halipi thawabu isipokuwa nia, yani mpaka nia ya yule anayetenda lile tendo ayo yataka thawabu. Ama malipo ni kutokamana na matendo na nia ya mtu alivyonuia. Ukinuia unafanya jambo ama unafanya ibada kwa ajili ya kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, thawabu utazipata. Lakini kama nia si thawabu, hata jambo unapolifanya namna gani, hata kama ni kwenda haji, lakini kama lengo si kutaka thawabu kwa Mwenyezi Mungu, thawabu huna. Hiyo ndio hadithi tuliyochukua wiki iliyomalizika. Hadithi ya leo ambayo ni hadithi ya pili katika kitabu chetu Umdatul Ahkam, imepokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Matni yenyewe inasema la yaqbalu Allahu salata ahadikum hatta yatawadda. Enyi watukufu wa Islam, kabla hatujaizungumzia hadithi yenyewe, tunataka tumzungumze Abu Huraira kwa ufupi tu. Abu Huraira ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Abu Huraira jina lake lilikuwa na hitilafu nyingi kwa wanazuoni wa hadithi, kwa maswahaba, si kwa wanazuoni wa hadithi, kwa maswahaba wenyewe wanasema wameikhtilafiana jina lake na jina la baba yake takriban majina 30. Ni lipi jina sahihi? Lakini ambalo limeafikiwa na la ukweli, wenyewe wanazuoni wanasema alikuwa akiitwa Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi. Jina la Abu Huraira si jina lake, ni jina alilotungwa, lakini jina lake ni Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi. Alisilimu takriban mwaka wa 7 Madina. Swali hapa likaja, kama yeye amesilimu miaka ya mwisho mwisho, vipi atakuwa ni mpokezi wa hadithi nyingi kuliko masahaba wengine? Kwa sababu hadithi za Abu Huraira zimefika 5700 na kitu. Zilikuwa ni hadithi nyingi sana alizozipokea yeye peke yake.
Katika masahaba wa Mtume yeye ndiye alichukua rekodi kubwa, alipokea hadithi ya za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mwaka aliosilimu na hadithi alizozipokea ni nyingi mno. Lakini sababu yake tunapokelewa ya kuwa Abu Huraira radhiallahu anhu alimwendea Mtume akaenda mwambia, inni asma'u minka kathira lakini ansa, mimi nakusikia sana ukizungumza mafunzo ukiyatoa, lakini mimi nina tabia ya kusahau bure bure. Hapo ndio Mtume akamwombea dua yenye baraka Abu Huraira yafahamu. Ndo Abu Huraira asema baada ya kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikusahau tena chochote maishani kwake. Hiyo ilikuwa ni baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hakusahau tena Abu Huraira, na ndio maana akawa na rekodi kubwa ya mapokezi ya hadithi. Ndio asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Mwenyezi Mungu haikubali swala ya mmoja wenu. Kwa maana Mwenyezi Mungu hazikubali swala zetu. Idha ahdatha, kwa yule ambaye kwamba amepata hadathi, hata yatawadha, mpaka atawadhe. Maneno ni mafupi. Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mwenye hadathi mpaka atawadhe. Na amri ya kutawadha kwenye swala ni ile swala, ile sura, ile aya iliyopatikana katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Asema mnapotaka kuswali, kama mwataka kuswali, muoshe nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye nini, marafiki, hizi kongo mbili hizi, hivi vifundo. Wamsahu biruusikum, na mpanguse vichwa vyenu, yani kupaka maji vichwani. Wa arjulakum, na kuoshwa miguu. Ndio hapo hadithi inazungumza kama kusherehesha ile aya kuwa huwezi swali kama hauna udhu. Hapa tusimame kidogo katika hadithi hii. Idha ahdatha, hadath, twaje kuangalia hadathi ni nini. Hadath inagawanyika mara mbili, hadathi iko mara mbili, hadath akbar na hadath asghar. Hadathi hiyo ambayo imeambiwa mtu hawezi kuswali mpaka atawadhe, hadathi iko mara mbili, kuna hadathi kubwa na hadathi ndogo. Siwezi kujua Kiswahili hadathi tuseme nini. Tunaweza tukasema ni kuwa mtu hayuko tohara, hayuko safi. Kwa hivyo hadathi imegawanywa mara mbili, hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi kubwa ni vitu vinavyofuata. Ndugu Waislamu, sijui nitoe wazo langu kabla sijakwenda mbali kwa kubainisha hadathi kubwa na hadathi ndogo. Kama itawezekana tuzime sauti ya nje. Asante bwana, sauti sitoke nje. Naam,
Wasema isitoke nje ama itoke nje?
isitoke
Itoke nje kwa
sauti yangu kwenu itafika
kutoka nje ni faida kwa wale walioko nje.
kidogo, maana kuna ufahamu wa watu kidogo wataweza kutofautiana. Hadathu akbar, hadathi kubwa Ya kwanza, nuzulul manii, ni mtu kutokwa na manii. Manii inajulikana kama sperms. Mwenye kutokwa na manii ana hadathi kubwa. Pili, kugusana tupu mbili, dhakari ya mume ikagusana na tupu ya mke, si mwili wa mke, tupu ya mke ikagusana na tupu ya mume, imeingia haikuingia, kule kugusana tu, tupo wa ndugu, hiyo ushapatwa na hadathi kubwa. Manii imetoka haijatoka, imeingia ndani, imetumbukia haijatumbukia. Damu ya hedhi, mwanamke anapotokwa na damu yake ya mwezi ya kawaida. Damu ya nifasi, damu ya nifasi ni damu ambayo kwamba sababu yake ni mwanamke kuzaa. Mwanamke anapozaa kuna damu humtoka, damu ile inaitwa damu gani? Ya nifasi. Tumeomba Sheikh. Asante. Ile damu ya mwanamke kutoka kwa sababu ya kuzaa inaitwa damu gani? Ya nifasi. Damu ikatoka ya hedhi, damu ikatoka ya nifasi, manii yakamtoka mtu kwa sababu yoyote. Twarudia tena, manii yanapokutoka mtu kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu, lakini manii yayo yametoka, wewe una hadathi kubwa, huwezi tawadha mpaka uoge, ambapo tunasema kuoga janaba. Tupo ndugu? Na tukirudi kutokwa na manii, kutokwa na manii kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu, umelala na mke wako kwa njia tunaijua ya kawaida, zikakutoka wakati wa kufanya tendo, hiyo ni hadathi kubwa. Umelala usingizini ukaota ndoto ya kiume, ukiamka ama yani vitu vikakutoka, wewe watakikana uoge. Na manii yana tabia nyingine, kwa wengine pengine hawajui, mtu yawezekana akapatwa na uoga sana, kutishiwa sana, akatishika, manii zikamtoka zenyewe, na ni hali ipo inatokea. Ama mtu akapata adhabu kama yuwapigwa kipigo kwa uoga na mtetemeko, manii kafanya nini? Zikamtoka. Ama hata kama mtu anatumia njia wenyewe watoto wakasema, ama watu wakasema masturbation, kutumia sababu yote kama na mkono wake na dhakari yake. Sisi tunazungumzia sababu za manii, hatujafika kwenye hukumu, je inafaa ama haifai, hatuko huko. Tupo ndugu? Tuzungumza utokaji nini? Manii. Kwa njia yoyote ile manii ikiwa itavuja, na manii inatofautiana na mkojo, inatofautiana na madhi, inatofautiana na wadi. Tunabainisha manii kutoka inatokaje. Manii tabia yake ni nyingine, rangi yake inalemea kwenye manjano, lakini utokaji wake yatoka bitadafuk, inatoka mtu inamtoka kwa mtingisho, haitoki kama unavyotoka mkojo, haitoki mara moja shururu, inatoka ta pa pa pa, ndiyo sifa yake. Kwa hivyo kunapokuona vitu vinametoka lakini havijatoka kwa namna hiyo, sio manii. Ndugu, tupo na manii inatoka bitadafuk, mwili mzima unazugwa, wataka utaki, utayumba, unayumba, wataka hutaki, alafu inatoka kwa awamu pap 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 pap, haitoki mfululizo churr. Tupo ndugu? Hii ni hadathun akbar.
Tukija na hadathun asghar, hadathi iliyo ndogo, twazungumza maana ya hadath. Hadathi iliyo ndogo ni kwa sababu zinazofuata. Ya kwanza, khariju minasabilaini, ni kutokwa kitu katika njia mbili, kubulin au duburi, njia ya mbele ama njia ya nyuma. Kunapotoka kitu chochote kitakachotoka katika njia hizo mbili, wewe kama umetawadha watakikana utawadhe tena, sababu udhu huo hauna. Na vitu maarufu vinavyotoka katika njia hizo mbili ni vifuatavyo. Wanazuoni wanasema ni vitu 10. Ya kwanza, mkojo, choo kikubwa, manii, wadhyu, madhyu, rawaih, haidhi, istihadha. Ala kula zitakuja mbele tuzichambue. Hivi vitu vinavyotoka ni mkojo ama choo kikubwa. Hivi vinavyokutoka ni kwa kusudia ama kusito kwa kusudia, inakupasa wewe ufanye nini? Ukatawadhe. Chengine kinachotoka ni manii kama tulivyosema. Yanapotoka ni lazima ukafanye nini? Ukaoge. Tutakuja zungumzia katika kuoga na kutawadha. Je, mwenye kuoga yuatakikana atawadhe ama atakikani atawadhe? Ni baadaye kidogo. Madhyu, hii nayo ni aina ya maji yanayomtoka mtu. Maji haya sifa yake yanatoka akiba, ni yanatoka baada kuwa mtu amefikiria nini, yani hamu, ameona mwanamke mzuri, amemwona mkewe akampendezea, ama amemkosa mke siku nyingi, wiki nzima hayupo, mpaka ile hamu ikamjilia, akafikiria sana, akaona maji yamemtoka, mwili ukamsisimka. Tukisema hivyo tumeelewa. Akasisimkwa na mwili, akishtukia nguo zake zishapata nini? Maji maji. Hii si manii, ni kitu chengine. Alafu ile ya tatu, wadi, ni maina ya maji yanayotoka baada ya mtu kukojoa ama baada ya mtu kuwa amefanya kazi ngumu sana, anakuta kuna vitu vimemtoka kama nyute nyute, mkojo si mkojo, nyute nyute si nyute nyute. Na rawaihi, aina yoyote ya upepo itakapokutoka mtu, upepo aina yoyote. Kwa hivyo hizi ndizo hadath. Hadathi kubwa kama tulivyosema, inapompata mtu inampasa aoge janaba, na hadathi dogo ambaye itampata atakikana afanye nini? Atawadhe. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Mwenyezi Mungu haikubali swala ya mmoja wenu, idha ahadatha, wakati hayuko safi kitohara, hata yatawadha, mpaka atawadhe. Enyi watukufu wa Islam, hii ni hadithi ya pili katika kitabu chetu Umdatul Ahkam. Na kabla sijaendelea kidogo, ninawaambia ndugu Waislamu, darasa zetu tunamwomba Mwenyezi Mungu zibaki katika hali ya ujana, hali ya ubarobaro, zisipate na uzee zikachoka zikachakaa, ama zisipatwe na mauti zikafa. Tuombeni Mungu hivyo.
Sifa mbili tuziogopeni, kwa maana ya kuwa darasa yetu huenda ikapata tabia nyingine tofauti ya tulivyozoea. Haitofika salati al-isha. Tupo ndugu? Itakuwa na kawaida hatufiki mpaka salatu al-isha kwa siku hizi zote zinazokwenda, kwa sababu darasa hizi zinatakiwa hadithi moja mbili, zimezidi ni hadithi tatu. Kwa wale wote ambao kwamba watakuwa na vitabu ama wana vitabu, kwa kuweza kuzingatia yale machache, na wakitoka hapa kama ni hadithi kuhifadhi wahifadhi. Ndio maana hatuchukui hadithi nyingi. Wiki iliyomalizika tulichukua hadithi moja, wiki ya leo hii tunachukua hadithi moja, hata ya pili hatuifikii. Kwa hivyo ninaacha muda huu, kama kutakuwa na maswali tunayakaribisha katika kitabu Tahara. Pamoja leo tutakuwa tumechukua muda mfupi mno, lakini itakuwa imetosha, na kama kutakuwa na maswala ndio yatatukamilishia ule muda tuliobakisha inshallah. Jazakumullahu khaira. Naam, anaanza ule pale nyuma alafu Sheikh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Shekhe, hiyo manii ya nguo unaweza swali nayo?
Naam. Swala Sheikh alipouliza manii yakiingia kwenye nguo waweza ukaswali nayo, ima umeyaona ama hujayaona. Manii ni tahir katika kauli ya jamhuri ulama, manii yako tahara, si najisi. Manii sio nini? Si najisi. Lakini madhhabu ya Ibadhia, madhehebu ya maibadhi wanasema manii ni nini? Ni najisi. Lakini jamhuri ulama, wanazuoni wengi wanasema na hakika manii sio najisi. Hata hadithi ya Mtume zilikuja, zilikuwa Aisha sema ilikuwa nikizikwangua kwa mkono, kwa kidole changu, zinapoganda kwenye nguo, na nguo hiyo inakwenda swaliwa. Na ile madhyu ambayo inatoka baada ya mtu kufikiria sana habari ya tendo la ndoa, ama amekurubiana na mwanamke. Manake kuna watu wengine kidogo hali zao kidogo ni ngumu, akikumbana na mwanamke tu kuyuharibu. Mimi nimeshashuhudia feri pale, tukio nililiona miaka ya nyuma kidogo, kijana tena kijana wa kisisi sisi huku kwetu, amekwenda mwegemea mwanamke akaharibu mpaka nguo, suruali ikawa imetota inaonekana, akapigwa pigwa makofi. Kwa hivyo tufanye ni, lakini kuna mtu akikusana na mwanamke tu aona mambo yafanya nini. Sasa manii kwa ufupi sio najisi, lakini hii madhi hiyo niliyoisema hiyo yatosheleza kurushia maji, rashu bilma, alafu ukafanya nini? Kwa sababu Ali aliposema kuntu rajulun madhau, kana rajulun madhaa, alikuwa ana tabia hiyo ya kutokwa na hivyo. Akamtuma Miqdadi akamuulizie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yeye anaona haya kwa sababu Mtume ni mkwe wake, kama wa Fatima, hutakwenda uliza hayo. Akamtuma Miqdadi akamuulizie hali ile, yampata sana manake. Akaambiwa na Mtume inakutosheleza kurusharusha maji kwenye ile nguo pale popata hiyo madhi, sio manii, alafu Ya kutosheleza, kwa sababu dini ya Kiislamu ina wepesi na haitaki Muislamu aishi katika hali ngumu, kwa sababu mwenye tabia hiyo inawezekana kwa siku moja ikamtokea kama mara tatu mara nne, amekaa kidogo akuta nguo ishapata maji maji. Sasa mtu sitakuwa dhiki hiyo, ndio dini ikatupa wepesi. Lakini ile ya tatu ambayo twasema mtu kufanya kazi ngumu ama kuchoka sana, ama inatoka baada ya mkojo umeshakojoa ukaona vitu kama nini, yani mkojo mzito mzito kama wa kushikashika hivi, ile ni najisi sasa na mkojo. Naam, tumemaliza shekhe.
Swala langu lilikuwa ni kama ulivyosema, sijui ulisema litakuja baadaye ama vipi. Nimelala, nimetawadha, nimeswali, nimelala. Sasa nimetoka na yale manii. Umesema ikitoka na manii lazima ukaoge. Je, nikienda kuoga nikirudi kulala ikiwa nataka kuswali nataka nitawadhe ama itakuwaje? Sababu
Sawa, asante.
nimeshasikia.
Shekhe ameuliza swali, swali lake lasema amepata sababu ya kutokwa na manii na sababu zetu tulizozitaja, akenda oga baada kutokwa na manii, akenda lala. Alipolala, alipoamka, je, yampasa atawadhe tena ama asitawadhe? Si ndio swali? Katika hatukutaja zote, lakini katika sababu ya hadathi asghar, hadathi ndogo, mojapo ni an-naumu almustaghriq, ni usingizi mzito. Ni usingizi mzito. Ukilala tu usingizi mzito, ukiamka hata kama ni dakika 5 ya kupasa nini, utawadhe tena, hata kama umelala na udhu. Tupo shekhe? Na vile vile sababu nyingine ya kutawadha, zawalul aqli, likuwa tujazitaja sababu likuwa tujazitaja huko mbele, ni kupotewa na fahamu. Kupotewa na fahamu, ima ni kulala ama upigwe sindano ya ganzi. Sindano ya kupoteza fahamu, sio ganzi. Ama upatwe ni kichaa kama cha dakika 10, dakika 20, hata cha lisani moja, upatwe ni kichaa cha ghafla, ama uzimie hata kama ni dakika moja. Ukishtukizia ilikuwa umezimia, fahamu imekutoka, wewe kama ulikuwa unaudhu inabidi utawadhe tena. Tupo shekhe? Sasa swali niliulize ama nilizungumzie ni lile tulioliacha. Mtu amekwenda oga janaba, sababu janaba takikana mwili mzima uene nini? Maji. Je, akitoka pale yatakikana akatawadhe ama kule kuoga kumemtosheleza?
Ndio ilikuwa swali langu.
Asante.
Kabla ya kulala
Kabla kulala, hata hivi sasa mimi nimeoga janaba na kwenda oga, ninamaliza kuoga janaba, je, baada ya kuoga janaba nikatawadhe
ama nikae ndio
ama nika hivyo hivyo? Ngoja kidogo. Maulama wameafikiana isipokuwa Hanafia, madhehebu ya Hanafi. Hanafi wanasema yatosheleza kuoga janaba ni udhu na nusu, ni kutawadha na nusu, yani ni zaidi ya kufanya nini? Kutawadha. Kwa maana kuwa ukishaunuia kuoga janaba umeshatawadha kabisa. Lakini Hanafi wasema hata kama hujanuia kutawadha, madhali ushanuia na janaba, hata kama kutawadha hujanuia, wewe ukishamaliza kuoga janaba uko na nini? Ingia msikitini uswali, ama kama wasoma Qur'ani soma Qur'ani yako. Tupo. Lakini madhehebu ya Jamhuri ya Ulama wanasema ni lazima unuie kuwa naoga janaba na udhu pamoja, nia tu. Wewe oga janaba ukimaliza ushakuwa na udhu wako tayari. Lakini swali laweza likaja tena, tunajua Tunapooga huwa ni vyooni, si ndio hivyo? Maka siku hizi kulingana na hali zetu, choo ndio bafu ndio kila kitu, ndio bafu na humo ndio chooni. Sasa je, yawaje kutawadha chooni? Kama unanulia udhu chooni, je, udhu unasihi au usihi? Kiufupi, udhu unasihi chooni. Udhu unafanya nini? Bafuni, chooni, udhu unasihi, kwa sababu mafungamano ya kutawadha na choo hakuna. Kutawadha ni sharti uoshe vile viungo vinne vilivyotajwa, sawa? Uso na vilivyozunguka uso, mikono, kichwa na miguu, si ndio? Kwa hivyo unapoingia unaweza tawadha chooni bila wasiwasi. Je, swali ile bismillah ambayo kwamba ni dua ya nini kutawadha, utaipigaje chooni? La kwanza tunavyojua bismillah ile ni dua, ni sunna, sio fardhi miongoni mwa faradhi za nini tawadha. Kinachosababisha udhu usikubalike ni kupungua nini? Faradhi. Kupungua nini? Na bismillah si faradhi, ni nini? Ni sunna. Tupo ndugu? Na wenyewe wanazuoni wanasema ni ubora kama wakusudia kwenda tawadha chooni, waitilia bismillah waikusudia kuisoma kabla hujaingia. Wallahu a'lam. Nafikiri kule tuweke swali la mwisho kule, naona tufunge darasa. Ni basi tufanye swali la mwisho Sheikh.
Sasa unasema wakati unaenda kuoga janaba ukitia nia pamoja na udhu utakuwa ushapata udhu. Na sasa katika hii miogo yetu hii vile tunavyooga, ile pigisha pigisha mikono, na mmoja kati ya kuvunja udhu ni kushika sehemu nyeti, na uogaji wetu ndio huo. Sasa pale inakuwaje?
Naam. Hii ndugu yetu alivyosema ni kweli. Kwa wengi inajulikana ushikaji, makasema walamsul farji bibatni kafi. Katika vitabu vyote vya fiki tulivyosoma kutoka udogoni mpaka sasa, Mabadiul Fiqhiyya, Safinatun Najah, Durarul Bahia, vinasema kuigusa tupu kwa matumbo ya vidole kunatangua nini? Udhu. Lakini haijathibiti kugusa tupu kwa matumbo ya vidole kunatangua udhu. Kugusa tupu kwa mkono kwa nini hakutangui udhu aslan? Kwa sababu kwa hadithi iliyopokelewa Mtume sasa asema tupu ni kiungo miongoni mwa viungo vyako, kwa sababu ile tupu dhakari kwa ufupi, na mkono, sikio, kidole, si vyote viungo eh? Hakina tofauti na mkono, hakina tofauti na goti. Ndio Mtume akaeleza watu hicho ni kiungo miongoni mwa viungo vyako vya mwili. Kwa maana kuwa sahihi tupu unapoigusa kwa makusudi, kwa bahati mbaya udhu hautanguki. Tupo shaka wangu, hata kwa makusudi. Lakini kwa makusudi si heshima, ni utovu wa adabu. Washikaje tupu kwa makusudi sasa? Ama kama izalatul ana, wajisafisha na uembe wako. Kama umetawadha uweze ukajisafisha ukamaliza ukenda swali, udhu haujatanguka. Tupo shekhe? Naam. Ndugu zangu, darsa yetu mpaka siku ya Jumapili inayofuata. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe tuijue dini yetu inshallah. Kwa sababu asema mwenye Zubad, Matn Zubad wasema wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila yule ambaye kwamba hana elimu, hana maarifa, Juu ya tendo analolifanya, matendo yake hayakubaliki, yanarudishwa. Hiyo ni asli kabisa, kwa sababu dini ya Kiislamu haitakikani mtu afanye ibada kwa kubahatisha, bahati nasibu. Wafanya ibada na unajua ibada hii naifanya sahihi kwa hoja zipi na kwa sababu zipi. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatuelimisha juu ya dini yetu inshallah. Na hii ndio sababu ya kuhudhuria katika nini? Vikao vya ilmu inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim wahdina waffiqna ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. احسنتم.